Karibu sana tuzungumze soka. Niko hapa na mchungaji wa Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza story trending. Kinachoongelewa hapa basi nao unaweza kucomment hapo ikawa vizuri kabisa, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. KP Auto Color ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana hapa. Wanapatikana pale Ilala, karibu kabisa na Machinga Complex. Ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Unapohitaji rangi bora za magari aina ya Advanced Automotive Paint pekee zinapatikana pale. Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puchi zote ziko pale, zinapatikana zote kwa bei nafuu kabisa. Wanachanganya pia rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa wanaskani sample ya rangi na wanapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wanaitwa KP Auto Color. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Bwana mchungaji wa Simba, habari yako bwana?
Ah, Mungu ni mwema sana.
Shwari kabisa lakini.
Ah, leo nimekutana na Mtita leo.
Mchungaji, tunaona mambo ni mengi sana hivi sasa, mojawapo ikiwa pia dirisha la usajili. Tukianzia kwa klabu yako Simba, pia mmeanza kutambulisha vyuma. Kwako unaona hizi ni sajili za aina gani?
Sajili nzuri. Ujue watu wahame katika zile sajili za kusema wakimwona mtu anatoka Ivory Coast, Kameruni, na anahisi ndo mchezaji mzuri. Kumbe kuna mchezaji anatoka Mwanza tu hapa. Au kuna mchezaji anatoka Mashujaa tu hapa. Kwa bonge la mchezaji. Kwa hiyo wazawa tuwape na kipaumbele. Tusipo hapa sasa hivi tuwapa lini? Na ni wachezaji wazuri tu ambao tayari kwenye ligi zao, ligi ya ndani unapocheza, wanacheza na maforena wengi tu. Mbona kama ukiangalia Mashujaa ina maforena, Kagera ina maforena, Mtibwa, karibu timu zote zina maforena. Kwa hiyo ni kama mnakuwa kwenye mzunguko ule ule. Umeelewa? Kwa hiyo leo ikitokea kwamba hamumsajili Mtanzania, mnasajili wana nje. Kwanza mnapata gharama namba moja. Ule umlipie vibali, umlipie nini? Wakati kumbe huyu hapa ana uwezo mkubwa kuliko yule aliyoko nje. Sijasema wakule wasajiliwe, wasajiliwe, lakini wa ndani na watu wape kipaumbele kwa sababu nao sasa hivi ni wakubwa na dunia ishabadilika ya.
Yes, lakini pia katika sajili hizo hizo ambazo zinafanyika, watu wamekuwa wakiwatoi sana credit kwa hawa wachezaji wa kizawa. Mojawapo wachambuzi wakiwa wanazungumza sana kusema kwamba wachezaji wa kizawa wamekuwa hawajitumi pengine wakipewa nafasi kama wachezaji wageni. Mojawapo jana tumefanya interview na Ambokile amezungumza kitu kama hicho.
Sio kweli tena Ambokile yule ndio asiongee kabisa, hajui mpira yule. Yule bwana hajui mpira na mimi nashangaa ni kwa nini anazungumzia mpira wakati sio mtu wa mpira.
Ambokile sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira. Yule ni shabiki lialia. Yule ni shabiki lialia wa Yanga Afrika na yule ni mfia timu. Najishangaa hilo jina la mchungaji la chuma sio amelitoa wapi? Yule hafai kuwa hata chuma cha Mjerumani. Hafai hata kidogo. Kabisa kabisa.
Kwa nini sasa mchungaji?
Uwezo wake ni mdogo. Uwezo wake ni mdogo. Uwezo wake ni mdogo sana. Na mimi nashangaa kwa nini wamempa hiyo chuma cha Mjerumani. Hafai kuwa chuma cha Mjerumani yule. Hafai hata kidogo.
Lakini kuna muda anazungumza fact kwenye soka, kuna vitu anaviongea kabisa hapa kama chuma. Ambokile ana pointi.
Mapenzi, yule ana mapenzi sana na Yanga. Yule Yanga lia lia. Watu wanasema Yanga lela lela, yule ndiye lela lela. Yaani Yanga lela lela ndio yule. Yaani yule mfia timu hasa. Ambokile anaipenda Yanga mpaka analia. Sio umeelewa? Yaani unashangaa kwa nini watu wanampa kama mchambuzi. Yule hafai kuwa mchambuzi. Yule ni msem, ni yule ni Yanga lia lia, ni shabiki lia lia. Na safari tunamvalisha jezi ya Yanga, penda sipende. Avae tujue moja. Kwa sababu sasa anachukua nafasi zetu sisi washabiki. Ya awe mchambuzi yeye, awe mshabiki yeye, aamue moja. Kama anaamua kuwa shabiki wa Yanga au shabiki wa Yanga. Maana hana jema kwa Simba. Tena afadhali mimi naweza jambo zuri la Yanga mimi nikalisema. Sasa hivi jambo zuri la Yanga mimi siwezi nikakaa nalo. Nasema ukweli. Jambo baya nitasema, mimi sichagui. Mimi ni shabiki tofauti na mashabiki wengine. Jambo zuri la Yanga nitasema, jambo zuri la Simba nitasema. Lakini mimi ni shabiki wa Simba. Sio kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba jambo la Yanga nikiliona eti ni mabaya yote. Yaani yeye mambo ya Yanga yote mabaya. Sasa shabiki gani huyo? Ya Simba. Yaani mambo yote ya Simba mabaya, yote ya Simba mabaya, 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 mabaya.
Hajawahi kuzungumzia vizuri Simba.
Hata siku moja, yaani mambo ya Simba yote ni mabovu. Sasa shabiki gani huyo?
Lakini jana nimeongea naye aliwasifia mashabiki wa Simba.
Hakuna kitu kama hicho na sitaki atusifie. Yule ana tofauti na Mchome. Ambokile Mchome ana tofauti. Utofauti wao kutembea tu. Lakini tabia yao ni moja, kila kitu ni kimoja. Tena Ambokile ndo kazidi kwa sababu yule ndo lialia wa Yanga Afrika. Tunashangaa kwa nini asipewe jezi. Yaani yule anaipamba Yanga mpaka wana Yanga wenyewe wanamshangaa.
Umeona ile wana Yanga wanamjanga huyu jamaa vipi? Mbona anazidisha? Yaani ukisikia uchao umezidi. Tofauti na mimi mchungaji wa Simba jasusi. Mimi tofauti yangu na yeye ni tofauti ni moja. Mimi msema ukweli. Ndio maana naitwa jasusi wa Simba. Umeona bana? Mimi nasema ukweli. Sio kama yeye.
Ambokile taarifa hizi mfikie.
Ambokile taarifa hizi mfikie mapema sana. Tena ikiwezekana leo leo ipandishe yeye akutane nayo. Hafai kuwa mchambuzi. Simeelewa? Hafai kuwa mchambuzi wa mpira Ambokile. Avalishwe jezi ya Yanga, awe shabiki kama kwa mashabiki wengine. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni too much. Hana jema kwa Simba. Kila kitu cha Simba yeye kibaya kwake, kila kitu kibaya kwake. Hata mchambuzi gani huyo?
Mchungaji, nimeona pia kuna tetesi ambayo wana Yanga sasa hivi wamekuja nayo. Wao ndio wanatupa hizi taarifa kwamba yule mchezaji ambaye wenyewe mlikuwa mkimuimba wiki iliyopita, Peter Shalulile, kwamba anaenda kusajiliwa kwao Young Africans. Kwako wewe kama mwana Simba, hii tetesi ilivuma wiki iliyopita, tuliona mashabiki baadhi wa Simba ambao maarufu walimposti. Leo tunasikia tena mashabiki wa Yanga wanamuimba upande wao. Hii inakupa tafsiri gani?
Yanga si tamaa. Kesho sumbua Yanga tamaa. Yanga wakisikia mmeenda sehemu fulani wao wanaenda. Yanga wana tabia hizo, yani wao kwa point wachezaji hawawezi. Mpaka wasikie oh Simba wamempoint mchezaji na wanakuja wanamfuata. Kama wamemfuata, kama wanataka kumchukua, wamchukue. Kwani kuna ubaya gani? Wangapi wachezaji kwa tunawataka Yanga kawachukua, walifanikiwa? Kwa hiyo Yanga ni watu wa tamaa tu, ni tamaa. Tumeenda South Africa kwa ajili ya kuchukua makocha kufundisha Simba, naye akaenda huko huko. Umeona? Kwanza akamtongoza yule nani, imeshindikana. Yule Fadlu. Wakaona wabaki kule kule, ndio wanakuja na majina ya ajabu sasa huko. Yote hiyo kuhangaika. Umeona? Simba anakoenda nao anaenda. Yaani Yanga wao ni watu wa kuiga. Hata siku hii ya Simba Day mwanzo tucheka, oh haiwezekani mwanaume ukawa na siku. Mwisho siku akaita na wakatafuta siku inaitwa Simba. Siku ya mwananchi. Mbwembe za usajili walikuwa hawana, wameiga Simba. Kila kitu wao ni kuiga tu, ni kuiga. Kuna jamaa mwingine naye anaitwa mchungaji wa Simba, mchungaji wa Yanga. Yupo, hao ni kuiga tu. Kila kitu wao ni kuiga tu. Kwa hiyo hawafanyi, yupo. Anaitwa mchungaji wa Yanga. Wao wakishaona kitu kinakaa na wao ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo. Kikija kizuri huko nao wanaiga. Yeah.
Kwa unavyomuona wewe Shalulile, ukiangalia Simba au Yanga the way ilivyo, unaona wapi kuna, kama kweli imetokea hivyo, wapi kuna advantage kubwa ya kucheza?
Leo lazima aje Simba. Hawezi kwenda sehemu ambako hana ndugu zake. Lazima aje huku akutane na wenzake wakina Rushan. Umeona bana? Ambao amefanya nao kazi. Hawezi akaenda Yanga. Yanga hivyo kufanya nini? Kwa sababu kumrubuni yule timu yenyewe hata kumwadisia inakuwa ni ngumu. Lakini Simba haiadisikiki, mwambie bwana unakuja Tanzania, Mchezaji yote ukimleta kuja Tanzania anakuambia unaenda Simba. Yaani first lazima akwambie Simba.
Umeona usajili wa watani zako mchungaji?
Usajili wetu kama unafanana. Wachezaji wa ndani. Huyu kaenda Kigoma, huyu kaenda Azam. Katoka hapo mwingine kaenda Pamba. Ni usajili mzuri. Wachezaji wa ndani mimi nawakubali sana, ila wapewe tu nafasi. Wachezaji wa ndani sasa hivi ni muda wa kuwapa muda wafanye mambo makubwa.
Kuna baadhi ya wanayanga wamekuanza kuwa na mashaka na timu yao. Hizi sajili vipi?
Ni dharau, wanapenda kwa dharau wachezaji wa ndani sana. Sio wale mdharau mpaka kibabage leo anaumbua. Umeona bana?
Wasemaji tutumua.
Wasema anajituma. Hizi ni aibu. Unamkataa mchezaji mwisho siku anakupa kitu kikubwa anakofa. Leo mbona Baka mzuri si wa ndani? Leo Mwamnyeto mbona si wa ndani? Si umeona bana? Jobu si wa ndani? Kwa nini unaweza kuwadharau wachezaji wengine? Jobu haikuhadisia jinsi alivyokuja Yanga, ndio maneno haya haya. Walivyomuona kwanza alikosea, unaambiwa ni siku ya kwanza. Watu jukwaa kuambia angalia hamna kitu. Kwa hiyo wana tabia hiyo ya kudharau wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani tuwape kipaumbele. Wachezaji wa ndani ni muhimu kwenye taifa, national team na muhimu kwenye klabu. Na wachezaji sasa hivi wanajituma, sio kama zamani. Mbona wanajituma? Sio tunaonaga wanajituma kina Baka, wakina nani huyu mchezaji wa Simba huyu? Huyu namba 6 ya Simba. Mbona kitasa kina Kagoma, mbona wanajituma?
Kagoma.
Umeelewa? Wakina Nagu wale mbona wanajituma? Leo utasemeje kwamba kina Hamza mbona wachezaji wazuri? Utasemaje kwamba eti wao wachezaji lazima watoke nje? Kwa hiyo dhana itutoke, tuendelee kupenda wachezaji wetu wa ndani. Na tukiwapa thamani tutakuwa na taifa zuri, tutakuwa na national team nzuri, na vile vile tutakuwa na timu strong ya timu zetu, tutakuwa tubabaishwi. Hawa wanatusumbua sana, dakika mbili unamwambia one anatakiwa nje. Dakika mbili oh, sababu wao waje wamekuja hapa kutafuta. Tutafuta wachezaji wetu tuwape thamani. Umeelewa? Mimi ningetamani labda mchezaji kama wa Simba hivi au wa Yanga tunampa thamani kubwa kuliko mchezaji wa nje. Au hata kumlipa tumlipe hela nyingi kuliko mchezaji, hela ibaki hapa hapa.
Sasa neno lolote la mwisho mchungaji, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba lakini pia wadau wa soka?
Simba sasa hivi tunaendelea tulivyoungana. Ile dhana ya nguvu moja tuendelee nayo hiyo hiyo. Hii ndio tuende nayo kama tulivyoenda duru la pili, Tukafikia tukachukua makombe ndio tuende nayo ligi inayoanza. Umoja ule uendelee, Simba tunaweza kuchukua makombe yote yaliyobaki. Kuanzia tarehe 12 tuanze na ngao na tarehe 10 tufunge mtani, and then baada hapo makombe yaliyobaki tuende kuchukua yote.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako mchungaji.
Asante bwana, Mungu aibariki Simba.
Yes, umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapa na mchungaji wa Simba. Tuachie comment yako, tuwekee hapo chini, itakuwa vizuri kabisa. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bado udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paints, ambapo rangi hizi pekee zinapatikana pale KP Auto Color. Unahitaji rangi kama aina ya 2K, Metallic, NC, Hardener, Standard, Tina, Putty, High Gloss, zote kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paints zinapatikana pale KP Auto Color. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi ya gari na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Na wanakukaribisha sana kama wewe unapaka rangi magari, wewe unamiliki garage, unamiliki gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, gari ya mteja wako, kazi yako ionekane bomba, ionekane poa kabisa, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.